Salim mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Kigamboni amepandishwa katika kizimba cha mahakama ya wilaya Mafia kwa tuhuma za wizi wa kuku. Mbele ya hakimu mfawizi mahakama ya wilaya hiyo Moses Maloa, imeelezwa na mwendesha mashtaka Peter Thomas kuwa tarehe 5 mwezi Machi mwaka huu mshtakiwa anadaiwa kuiba kuku 18 mali ya Amri Dickson. Mshtakiwa baada ya kusomewa shitaka hilo alikataa na kuiomba mahakama impe dhamana, ombi ambalo limekubaliwa kwa sharti la kuweka dhamana ya shilingi milioni 1 taslim na awe na kitambulisho cha taifa, sharti ambalo ameshindwa kulitimiza na hivyo mahakama kuamuru apelekwe rumande hadi tarehe 24 Machi mwaka huu kesi yake itakaposikilizwa tena. Kutoka mahakama ya wilaya Kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Wawili wamefariki dunia baada ya kugongana uso kwa uso. Ni wapi huko? Mgeni Akida anaeleza zaidi.
Watu wawili wamefariki dunia baada ya pikipiki walizokuwa wakiendesha kugongana uso kwa uso. Tukio hilo limetokea juzi majira saa 12 za jioni huko Kianga, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Wapanda pikipiki hao, mmoja alikuwa akitokea mjini kuelekea Dole na mwingine akitokea Dole kuelekea mjini. Mmoja alipokuwa akikwepa mashimo ndipo alipomvamia mwenzie na kugongana. Ali Azizi Masudi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, amekiri kupokea miili ya marehemu hao na kuwataja majina yao.
Katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti mnamo majira ya saa 1:30 usiku kulipokelewa miili ya marehemu wawili, wote ni wanaume ambao walipata ajali ya barabarani maeneo ya Kianga. Wa kwanza ametambuliwa kwa jina la Gwelino Daudi Kabobo, miaka 60, mkaazi wa Kianga, na wa pili amejulikana kwa jina la Haji Pando Hakika, miaka 50, huyu mkaazi wa Mwera. Marehemu wote hao tayari wameshafanyiwa uchunguzi na wameshakabidhiwa kwa ndugu zao.
Nikiripoti kutoka Kianga, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Yohana Hamisi anakuja na taarifa ifuatayo.
Mtu mmoja ameaga dunia jana baada ya kugongwa na pikipiki na mpanda pikipiki kuwahishwa katika hospitali ya Cottage Makunduchi na baadaye kupelekwa katika hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja kwa matibabu zaidi. Ajali hiyo ilitokea majira ya asubuhi eneo la Mtegani Makunduchi. Shuhuda wa tukio hilo ambaye hakupenda kutajwa jina lake anaeleza ajali ilivyotokea.
Kama majira ya saa 2:28 maeneo ya dukani kwa Idi Mbaraka. Wa bodaboda anatokea Koba anakuja na Tangini. Huyu baskeli anatokea maeneo ya huku Tangini. Huyu mzee yuko kwenye site yake, mwenye baskeli yuko kwenye site yake. Anapinda anataka kuelekea kwao Kajengwa. Bodaboda mbele yake kuna gari. Bodaboda akataka kuipita ile gari. Kuipita gari kwa overtake hivi kuzungurusha kwamba ipite gari, ndio akamchukua huyu mtu, kwa huyu mwenye baskeli. Kamtupa pembeni huko. Kuna watu wakapiga simu, wakaja askari kuja kumchukua na kumpeleka hospitali.
Msaidizi Daktari Dhamana wa hospitali ya Cottage Makunduchi, Dr. Halfani Makame Kombo, ameeleza wapatwa na ajali hao walivyofikishwa hospitalini hapo.
Tumewapokea watu hao majira ya saa 2 za asubuhi. Wa kwanza ni Yasin Sefu Juma, mwanamme miaka 26, mkazi wa Kijini. Huyu ameumia sehemu za kichwa, kwa maana tumemtibu kwa huduma ya kwanza, baadaye tukampa rufaa kwenda Mnazi Mmoja Hospital kwa ajili ya vipimo na matibabu mengine. Na wa pili ni Suleiman Idi Muhammad, miaka 75, mkazi wa Kajengwa, naye pia ameumia kichwani, na tulikuwa tunaitayarisha kumpeleka Mnazi Mmoja naye, lakini wakati katika hatua kama hizo mgonjwa amefariki dunia, kwa hiyo tayari amekabidhiwa kwa jamaa zake.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Daniel Shila amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Umeme mdogo kwa wakazi wa Fuoni Tawakal unaoweka katika wakati mgumu wakazi hao. Na tusikilize taarifa yake Mwanaisha Bakari.
Tatizo la umeme mdogo lililodumu kwa muda mrefu katika eneo la Fuoni Tawakal limekuwa likiwarudisha nyuma kimaendeleo wananchi wa eneo hilo. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wananchi hao wanaeleza wanavyosumbuka na kadhia hiyo.
Tatizo letu kubwa Umeme mdogo, vitu vyetu vinaharibika. Mimi tangu nihamia hapa mwezi wa 6, mbali hao wenzangu waliokuwepo mwanzo, tatizo lilipo ishakuwa siku nyingi, watu rekebishie. Uweki kitoweo, uweki hata maji ya baridi hupati kuweka majiko hafanyi kazi. Watusaidie na watuone kwa jicho la huruma wa shirika la umeme.
Umeme tunapata tabu sana. Kama leo mimi nimetoa mikate tangu saa 8 mpaka saa 12 tunafutari, sijamaliza mikate meupe mavija vitoweo, tunapata tabu, tushachoka. Umeme mdogo sana unashuka kupita maelezo kila siku, yani usiku kama giza, mapeni haya watu watoto wanaumwa, wanakwambia tumejaa maji kwa shingo. Shirika la umeme washakuja saa, ikafika kipindi mpaka sijui tukaambiwa tunabadilishiwa sijui waya, sijui unatua waya mkubwa, sijui alimradi ndio hivyo hivyo tunahangaishwa, tukaenda tukirudi, lakini hamna liwalo.
Kufuatia malalamiko hayo, Mawio imemtafuta afisa uhusiano shirika la umeme Zanzibar ZECO Hamisi Amemnubi na kulitolea ufafanuzi tatizo hilo.
Eneo hilo linalozungumziwa na wananchi wa Shehia Fuoni, maarufu panajulikana kama eneo la Tawakal Hospital. Hilo eneo kwa kweli tumeshalipokelea taarifa yake toka mwaka jana, na kwa bahati nzuri sana hilo eneo tumeenda kulikagua mwaka huo jana, kabla sikukuu ya mwaka jana, na tukalifanyia kazi. Lakini kinachoonekana kwa awamu hii kwamba kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu, na ile eneo kwa ufupi ukilipita hivi sasa hivi, basi utaona kuna majengo mengi sana yamejengwa pale hivi karibuni. Kwa hivyo miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vinatuathiri miundombinu yetu ni huu ujenzi ambao unakuwa unaendelea, na kuna wakati mwingine pia hatujui. Kwa hivyo imani yetu katika eneo hilo la Tawakal kwa sasa hivi au matumizi ya huduma ya umeme yamezidi zaidi kuliko ni yale ambayo tulirekebisha pale mwanzo. Kwa hivyo tuambie tu wananchi kwamba kama kuna tatizo kama hilo sasa hivi la umeme mdogo au kuzimika mara kwa mara katika hilo eneo la Tawakal, basi taarifa tumeipokea, na kama kawaida yetu tutakwenda kuangalia tena ili tuone kwa kubwa gani hilo eneo linaweza kuhitaji huduma nyingine za ziada ili kuwa tutarekebisha, na kama itakuwa labda transformer ya eneo hilo imeshazidiwa tutaweza kuibadilisha. Ingawaje kwa hatua hiyo mwaka jana tumeweza kulifanyia study vizuri na tumeweza kuboresha vizuri. Kwa hivyo tuwashukuru wananchi kwa kutupa taarifa, nasi tutalifanyia kazi kama vile ambavyo tumelifanyia mwaka jana.
Nikiripoti kutoka Fuoni Tawakal, wilaya ya Magharibi B, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Kisha kipindi chetu kwa taarifa yake Juma Ture.
Fundi umeme Abubakar Mohamed Hamisi mwenye umri wa miaka 47 mkaazi wa Fuoni, hadi jana mchana alikuwa akishikiliwa katika kituo cha polisi Fuoni kwa tuhuma za fumanizi. Mtuhumiwa huyo alitiwa mikononi juzi tarehe 14 Machi majira ya saa 2:30 za usiku akiwa bila ya nguo kwenye nyumba ya wanandoa wawili, majina yamehifadhiwa. Mlalamikaji mwanandoa wa kiume ameeleza kisa chote cha fumanizi.
Nilizungumza na shirika la umeme pale kwa ajili ya kuja kunibadilishia mita, kuitoa upande mwingine kuleta upande mwingine. Mimi nilikuwa nipo kazini. Nilipokuwa nipo kazini niliwasiliana na wale ampelekee simu yule fundi pale ili tuwasiliane na yule fundi kwa simu ya mke wangu. Yule fundi pale akamaliza ile kazi vizuri, yule fundi akachukua simu ya wife wangu akajibibu katika simu yake. Baada ya kuchukua namba ya simu ikawa wanawasiliana wale wenyewe wanachati wenyewe vizuri katika mtandao wa simu. Nikamuuliza mke wangu na tatizo gani, mbona muda mwingi anashughulikia simu? Akaniambia hakuna tatizo lolote. Nilipobaini kuna kitu, mimi nikatoka zangu jana nikaenda zangu tarawih. Mimi sikumaliza tarawih, nikatoka zangu msikitini nikarudi zangu nyumbani. Kufika nyumbani kuna watoto pale na wasema kuna wageni. Sasa mimi nikaingia ndani ya fence. Kufika karibu na chumbani kwangu nikibadilisha nasikia sauti za watu wawili, mwanamke na mwanamume wanazungumza mle ndani. Itabidi mimi nikawapigia simu majirani zangu haraka haraka, bwana njoo niko nyumbani kwangu na tatizo kidogo. Wakaja. Kufika tukaanza kuingia ndani. Sasa mara nyingi nakuwa fungua na kwa natembea nazo nyingine. Tukaingia ndani tukamkuta jamaa yuko uchi wa mnyama, mke wangu mimi katoka yuko chooni. Lakini yule jamaa alikuwa tayari kashavua nguo na yuko juu ya kitanda. Baada ya hapo yule jamaa sisi ndio kuchukua hatua mikononi mwangu, nikamkamata moja kwa moja tukampeleka kituo cha polisi cha Fuoni. Nimemfungulia kesi pale chumbani mwangu, ameingia bila ya ridhaa yangu mimi, na yupo kituo cha polisi, yupo kituo cha Fuoni. Tena hapo sheria zitafuata mkondo wake.
Mtu aliyeshuhudia patashika hiyo amedokeza Mawio hali ilivyokuwa.
Bana, mimi niliitwa mida kama kwenye saa 2:30 humo, nikaelezewa hiyo habari, nikaambiwa bana, tusubiri hapa, maliza pale, inabidi tukaingia ndani. Jamaa tumemkuta kakaa kitandani kama alivyozaliwa kifupi. Kwa mhoji pale, kumhoji hazungumzi tunachokitaka sio. Kamwambia bana, inabidi kumvisha nguo, alikuwa na kanzu, akavaa kanzu yake, kenda zake kituoni.
Sheha wa shehia ya Chunga Karume Ali Muhammad amekiri kutokea tukio hilo.
Inasemekana kama ni fundi wa shirika la umeme. Kwa hiyo kwangu mimi swala hili bwana nalichukulia ndani sana.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka Chunga, wilaya Magharibi B, ni mimi Juma Ture.